Mchakato mzima wa kusimamia na kuendesha mitihani ya taifa, wanasiasa wamepigwa marufuku kutembelea au kukaribia shule na vituo vya mitihani.
With effect from next week up until the end of the examination period for high school, we shall not allow any politicians from both sides. And that's when I enjoy not being in any political party. Are we together? They can go and hire grounds. There are many grounds. They are study and everywhere. They can go there. We must keep the children, when they are doing their exams, in a very sane area.
Alafu anakuja anawekelea juu ya hiyo karatasi.
Naye ofisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani nchini David Njengere alitoa hakikisho kwa watahiniwa wote waliohamishiwa vituo vingine vya mitihani kwamba kila kitu kishwari.
Everything has been done to make sure that the examinations are administered effectively and efficiently across the country.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Nanyuki DEB, Njengere aliongeza kwamba mitihani ya taifa inaendeshwa na idara mbalimbali za serikali.
In the centers where hosting is happening, we are making sure that the head teachers of those learners accompany the learners to the school that is hosting them, and they remain there with them throughout. So that's one way of making sure that the learners are not disadvantaged in any way.
Hatimaye hapa Nairobi, walimu na watahiniwa wa shule ya Makini walifanya maandalizi yao tayari kwa mtihani siku ya Jumatatu. Watahiniwa katika shule hii wanasema licha ya changamoto za hapa na pale, maandalizi yao yamekuwa thabiti na hawana wasiwasi wowote.
Also very calm, owing to the fact that our teachers always encourage us every single day. Even when we do those random assessment